Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanachama 320 wa chama cha madereva na makondakta mkoani Mwanza wamejiunga na mfuko wa bima ya afya NHIF huku wakiomba gharama zipunguzwe na ikiwezekana ziwe sawa na watumishi wa umma. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhiwa kadi hizo, mwenyekiti msaidizi wa Mwaleda Ezekiel Lamek amesema gharama hizo za shilingi 76,000 kwa mtu mmoja zinasababisha madereva hao kutojiunga kutokana na wengi wao kutokuwa na kipato cha uhakika mwisho wa mwezi.
Sisi madereva na makondakta vipato vyetu ni duni sana na si vya kuaminika sana, kwa kuwa madereva na makondakta wengi sana hawana mikataba ya kazi, hivyo kukosa kuwa na uhakika wa mshahara mwisho wa mwezi. Wengi wao wanaishi kwa posho tu, na ikitokea siku ukifika kazini bila siku hiyo, ikitokea siku haujafika kazini siku hiyo, mahitaji yako muhimu ya kibinadamu kama chakula inakuwa tabu sana.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa NHIF Calistus Mpangala amesema wameanzisha mpango wa kusajili makundi mbalimbali ya ujasiriamali kama mamalishe, madereva, bodaboda na makondakta ili kuwawezesha kufanya shughuli zao kwa bidii na kwa kulinda mitaji yao.
Ndugu mgeni rasmi, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umeleta utaratibu wa kikoa kwa malengo yafuatayo. Kwanza, kuongeza wigo wa wanachama kwa kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya inayotolewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwani ndio utaratibu nafuu na rahisi wa kupata huduma za matibabu. Lakini pili, kulinda mitaji ya wajasiriamali kwa kuwatengenezea utaratibu mzuri, kwani uzoefu unaonyesha kuwa wajasiriamali wengi wamerudi nyuma kimaendeleo kutokana na kutumia sehemu ya mitaji yao kwenye kugharamia gharama za matibabu.
Mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha amepongeza jitihada hizo za madereva na kudai kuwa zitasaidia katika shughuli zao na kuondokana na usumbufu wakati wanapougua.
Bila afya huwezi kufanya jambo lolote la maana. Tukiwa na taifa ambalo halina afya, hatuwezi kupata maendeleo. Lakini kama wananchi wetu wana afya njema, watafanya kazi kwa bidii, watachangia uchumi wao na familia, lakini pia watachangia kwenye uchumi wa taifa. Kwa hiyo tutakuwa na taifa ambalo lina maendeleo.